Habari za wakati huu rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, karibu katika kipindi kizuri cha Lulu za Injili siku hii ya leo. Mungu tena ametupatia kibali machoni pake kuweza kukutana hapa. Kama ambavyo tunatambua kupitia kipindi hiki tunapata nafasi ile nzuri kabisa ya kukutanishwa na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki kwa nyimbo zao mbalimbali. Sasa ni wakati wa kuweza kufahamu pia historia yao, kufahamu mipango yao, changamoto zao, lakini pia hata kufahamu pia ni mafanikio gani ambayo wamekwisha kuweza kuyapata tangu kuanza huduma hii ya muziki wa Injili. Naitwa Prince Emmanuel, ni ambaye ninakualika kuandamana pamoja nami kwa siku hii ya leo, kwa sababu pia nimebarikiwa kuweza kuwa na waimbaji hapa, kundi zuri kutokea pale kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga jijini Dar es Salaam. Wanafahamika kama Uaminifu Gospel Singers, ndivyo ambavyo wanatambulika hivyo, na umekuwa baraka zaidi kwa wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio. Naamini ya kwamba umekwisha wahi kusikia baadhi ya nyimbo zao ambazo zinapatikana huko, lakini pia hata unayenitazama naamini umeshawahi kupishana na nyimbo za kundi hili la Uaminifu. Sasa hawa wako hapa Dar es Salaam na leo wako nami katika kipindi cha Lulu za Injili. Kumbuka tu ya kwamba pia kipindi hiki kinadhaminiwa na Hope Recording Studio, studio bora kabisa za kisasa zenye wataalam na vifaa vya kisasa kulingana na teknolojia ya kisasa tulionayo. Na hivyo basi wanakuambia ya kwamba fanya kazi pamoja na Hope Recording Studio popote pale ulipo, wewe mwimbaji binafsi, kwaya, hata ukiwa pale jijini Mwanza wanaweza kukufikia na kufanya kazi na wewe, na ukibarikiwa kufanya kazi nao basi wanakuambia namna ya kuweza kuipromoti kazi yako. Wewe waachie wao, ndio jukumu lao, wanajua namna ya kuweza kuifanya kazi hiyo kwa kurekodi audio na video za ubora wa kisasa na teknolojia ya hali ya juu ambayo ulimwengu sasa unahitaji. Ni hapa Hope Recording Studio. Maneno mazuri ya wadhamini wangu huo ndio ambayo yatafuata, na baadaye nitarejea hapa sasa kuweza kuzungumza na wageni nilionao.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Baada ya kuweza kusikia maneno mazuri, na sasa karibu rafiki, kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel, niko na kundi zuri la Uaminifu Gospel Singers. Kwa siku hii ya leo nimepata nafasi hii nzuri kabisa ya kuweza kuwa na mojawapo ya waimbaji wa kundi la Uaminifu. Maana naweza kusema ni mmojawapo kwa sababu ninatambua kundi lao si haba, lina idadi ya kutosha tu ya waimbaji. Lakini basi hao ambao niko nao kwa siku ya leo, niko na director wa kundi hili la Uaminifu anaitwa Joshua Mseti, lakini pia niko na hapa na mwalimu music director na yeye pia Emmanuel Ochupe, lakini pia hapo baadaye tutaweza kumsikia project manager Daniel Habari. Hawa ndio ambao kwa siku ya leo wamepewa jukumu kubwa kabisa kuweza kuitambulisha kwako Wewe unayeitazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Morning Star Radio, kipindi hiki cha Lulu za Injili. Karibuni sana upendo.
Asante.
Asante sana.
Habari za Ukonga?
Nzuri.
Nzuri sana.
Huduma yenu inakwendaje?
Tunamshukuru Mungu inaenda vizuri.
Okay.
Ndio.
Nimefurahi kuweza kuwa nanyi katika kipindi cha Lulu za Injili.
Tunashukuru pia kuwepo hapa.
Okay. Hivi mtu akitaka kufika kanisani kwenu kuwaona, si mnapewaga ile nafasi ya kuhudumu kanisani au Ukonga kidogo panakuwa
Na tunapewa nafasi.
namna hudumu?
Tunahudumu kila Sabato tunahudumu.
Okay. Sasa je, kila mtu akitaka kufika kanisa la Ukonga na kuwaona Uaminifu, anafikaje katika kanisa lenu?
Kufika Ukonga, kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga ni rahisi sana. Kwa mji wa Dar es Salaam unapanda gari linalokwenda Gongo la Mboto, na magari hayo yanapatikana karibia mji mzima. Kwa ukipanda gari la Gongo la Mboto, kituo cha kushuka ni kituo cha Magereza Ukonga. Ukishuka pale basi kuna njia ambayo ipo upande huo huo wa kushuka, mkono wako wa kushoto ni moja kwa moja mpaka kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Lakini pia unaweza ukatazama vibao ambavyo vinaashiria kanisa liko wapi. Haviko mbali sana na barabarani, ni kama kilomita 400, kama mita 400 unafika kanisani.
Okay. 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 Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuwafikia.
Ndio.
Ninatamani kufahamu ni nini ambacho kime wafanya mkajikuta mkuwepo katika kanisa la Ukonga. Wote ni washiriki wa Ukonga ama kundi kuwepo pale, yani kutambulika kwamba
Asilimia kubwa ni washiriki wa kanisa la Ukonga, lakini kilichopelekea ni kuanzishwa kwa Uaminifu Gospel Music. Asilimia kubwa pia ya waimbaji tulikuwa tunaimba pamoja kwenye kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la kwaya ya Mabalozi Ukonga.
Sawa, mabalozi Ukonga.
Ndio.
Kwa kule ndio ilikuwa chanzo.
Kwa baada ya kumaliza wakati wetu wa kwaya ya Mabalozi ndipo tulipoanza Uaminifu Gospel Music.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mkaamua sasa tutafute kikundi. Sasa mngeendelea na kwaya vijana?
Yeah. Hatuja kwaya vijana ipo inaendelea na ambao wanaendelea pia wapo. Lakini sasa kulingana na limitation za idara ya vijana na umri ndiyo iliyotufanya pia tuanzishe Uaminifu Gospel Music kama kikundi ambacho muda wote tutaweza kuwepo.
Okay. Okay. Kwa hiyo nani aliyekuwa na wazo la kusema tuanzisheni kikundi? Au ngoja nianzishe kikundi nitafute watu ambao tutaimba tu pamoja?
Wazo la kuanzisha kikundi, nafikiri hapa pia mwenyekiti yupo. Anaweza akalijibu vizuri.
Okay, karibu.
Asante. Naam, wazo hili la kuanzisha kikundi lilikuja baada ya tulikuwa na mwalimu wetu ambaye tulikuwa naye katika kipindi tuko mabalozi. Ilifika wakati asilimia kubwa ya waimbaji walikuwa wamekwisha kumaliza umri wao katika kile chama cha mabalozi. Kwa hiyo mwalimu akaja na wazo la kwamba tunaweza tukaanzisha kikundi ambacho hizi karama zetu za uimbaji tunaweza tukaziendeleza kutoka hapa tulipo na kuendelea mbele.
Ndio.
Maana baada ya pale wengi walionekana kana kwamba wapo hapo tu hapo katikati na nini. Kwa hiyo tukaona kwamba tuje na hii njozi ya kuanzisha kikundi ili ule uimbaji usikomee pale pale.
Sawa.
Ndipo tukapata wazo tukaanza kikundi tukiwa watu 8.
Okay.
Sisi wawili tukiwa ni miongoni mwao na wewe mwalimu pia na waimbaji wengine kadhaa. Hapo ndo tukaanza kikundi chetu.
Okay. Na aina hii ambayo mnaitumia sasa hivi ambayo nimeona mkiimba kwayo ndio ambayo mlikuwa mmeanza nayo kwa nyakati hizo ama mlianza kwa aina nyingine?
Hii tulianza nayo na ndio tunaendelea nayo hii.
Okay.
Ndio maana hata ukisikia Uaminifu sehemu yoyote unajua kabisa hawa ni waimbaji tofauti na wengine. Maana wengine wana namna yao uimbaji, lakini sisi pia tuna namna yetu ambayo tumeanza nayo na tunaendelea nayo hiyo hiyo.
Kwa nini mmeamua kuchagua aina hii ya uimbaji?
Kwa sababu tumeona ukiangalia kwa asilimia kubwa tulikuwa tunahitaji utofauti, kutofautisha sisi na watu wengine. Ukiangalia vikundi vingi vya Kisabato vinaimba mfumo mmoja ambao ukiwasikia hawa jinsi wanavyoimba na wengine pia ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo tukataka tupate utofauti fulani ili kuweza kujitofautisha sisi Uaminifu na vikundi vingine. Mtu akisikia hii ladha anasema hawa ni tofauti na hawa.
Okay. Kwa hiyo ndio maana mkaamua kuchagua hiyo.
Lakini pia mziki wetu tuliamua tuupatie identity yake kama alivyosema mwenzangu, na ni kama mchanganyiko wa ladha. Wakati fulani unasikia ladha ya Kitanzania, wakati fulani unasikia ladha ya Congo, wakati fulani unasikia ladha ya South Africa. Kwa hiyo tukatengeneza mchanganyiko fulani ambao unaweza kuunganisha mataifa hayo ambayo nimeyasema, Tanzania, Congo, South Africa. Kwa ujumla unaweza ukaita sasa mfumo wetu kama Tanzikoso. Ya, maana yake Tanzania, Congo and South Africa.
Ndio inatengeneza
Inatengeneza hiyo ladha sasa ya nyimbo zote ambazo kwa hiyo hata akija mwalimu mwingine yoyote kuja kufundisha Uaminifu Gospel Music, maana yake hatofundisha kulingana na anavyofikiria yeye, lakini atafundisha kulingana na kwamba nini msingi wa kikundi na nini msingi wa utunzi wa nyimbo za kikundi. Kwa hiyo atafata kile ambacho tayari tumesha kiweka kwamba mfumo wetu sisi ni unategemea nyimbo za aina fulani au nyimbo hivi. Kwa hiyo tunasikiliza, aha, okay, tunaona huu wimbo sawa, uko kwenye mfumo wetu na tunaweza tukaimba, basi tunaenda nao.
Ochu ni music coordinator na umezungumzia kuhusiana na aina ya uimbaji ambao mmekuwa mkiutumia. Labda nianzie hapa. Baadhi ya nyimbo zenu zimekuwa na ile mdundo mkubwa sana kiasi kwamba kwa mtu mwingine anaweza kapelekea, yani mtu anaanza kupata hisia zile za sijui niseme kufuatisha wimbo au ndo sijui niseme kufanyaje, lakini ndio aina ambayo mmeamua kuifanya hivi. Kwa mfano nikichukulia wimbo wa hivi karibuni ambao nimeuona mmeupandisha katika YouTube channel yenu ya unaitwa Zaidi Zaidi.
Ndio.
Yes. Aina ya mdundo wake ambao pia naweza kusema umepelekea pia hata haujapata airtime sana. Ukiangalia kama ukifuatia kupitia Hope Channel Tanzania ni kama haujapata airtime sana. Ndio aina ya uimbaji huu ambao mmetumia, mmefikiri ku
Nafikiri nyimbo tuna kama nilivyoweza kueleza, tuna mfumo wetu na sio nyimbo zote zinafanana. Kila wimbo una namna yake na una staili yake na una mfumo wake mzima wa sauti. Zaidi zaidi ni wimbo ambao kiuhalisia ni wa furaha, ni wa shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo tunapouimba ni wimbo ambao pia tunaimba tukiwa na energy, yani tunaimba kwa nguvu. Sasa nguvu yake ni kubwa. Kwa hiyo na kwa nini nguvu yake pia ni kubwa? Kwa sababu ni wa shukrani, ni yani unapomtaja Mungu au unapomshukuru Mungu hasa kwa mambo ambayo amekufanyia, haupasi kwenda pia umezoofika. Kwa hiyo zaidi zaidi ni wimbo ambao direct unataja ule ukuu wa Mungu, unaonyesha ni kwa namna gani Mungu amekutendea. Kwa hiyo unaonyesha sifa kwa Mungu moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Hamna mpango labda wa kupunguza uzito wa zile beats zenu?
Ndio maana nimesema hazifanani zote. Ukisikiliza nyimbo zingine na tuna nyimbo, yani nyimbo zimegawanyika. Katika mfumo wa utunzi zipo nyimbo za ibada ambazo ni za ibada kabisa.
Kama ule sijawahi ona. Okay.
Kwa hiyo tuna, kwa kitaalamu wanasema kuna liturgical music worship na nani liturgical. Sasa nani liturgical mojawapo ni huo Zaidi Zaidi ambao ni wimbo wa ibada lakini ni wa shukrani. Lakini tunapozungumzia hizi liturgical worship music, manake ni za worship moja kwa moja ambazo pia hizo tunazo.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana sasa ni wimbo unaimbika wakati gani.
Wewe ndiye mtunzi pekee ambaye unatunga nyimbo katika kundi la Uaminifu, ama kuna watu wengine ambao mnasaidizana ndani ya kundi, ama pia mnapokea nyimbo kutoka nje ya waimbaji ama kundi hili la Uaminifu?
Watunzi wote tuko ndani ya Uaminifu.
Okay.
Hakuna wimbo ambao tumesema tunaupokea kutoka nje. Zote nyimbo zimepatikana Uaminifu na kwa waimbaji, na sisi hao ndio pia walimu. Kwa hiyo nyimbo zote utunzi wake ni Uaminifu.
Kwa hiyo anapokuja mwanafunzi au anapokuja mwimbaji na wimbo wake mnauchukua.
Tunaona sasa huu wimbo umekaaje, umekaa katika mfumo gani, au utaimbika wapi, unafanyiwa kazi. Yeah.
Haya, tumezungumzia kuhusiana na wimbo wa Zaidi Zaidi ambao tunakwenda kuweza kusikiliza na kutazama hapa, mojawapo ya nyimbo zao ambazo wamezitoa hivi karibuni. Naweza kusema ndio wimbo wao wa mwisho kutoa kwa video mpaka sasa, mpaka tunapofanya kipindi kwa siku hii ya leo. Labda kama hapo baadaye watakuja kutupatia wimbo mwingine sijui, lakini niko na kundi la Uaminifu Gospel Singers kutoka pale Ukonga kama ambavyo mwasikia, na twende tukabarikiwe na wimbo huo mmoja.
Ukweli nashukuru kwa yale atendayo, hakuna mwenyezi kama yeye. Mahali pa salama, mwamba ulo imara, sitishwi na dhoruba kwangu. Yeye ni kivuli wa maisha yangu, gizani hunipa mwanga. Changamoto zangu azibeba zote, hakuna kama yeye, hakuna kabisa, hakuna kama yeye, hakuna kabisa. Jaribu, jaribu, jaribu nawe ndugu, zaidi zaidi namuona alivyojitoa, akipambana huku na kule, nishinde maovu kwa ajili yangu niliye mdhambi, alimwaga damu nipate neema.
Yake
Zaidi zaidi namuona alivyojitoa, akipambana huku na kule, nishinde maovu kwa ajili yangu niliye mdhambi, alimwaga damu nipate neema.
yake
Na ndiyo maana yeye anilinda, anipa moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka, maana yeye ameshasema nisirudi nyuma. Na ndiyo maana yeye anilinda, anipa moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka, maana yeye ameshasema nisirudi nyuma. Na ndiyo maana yeye anilinda, anipa moyo ninapoyumbayumba, nasonga mbele mbele, sina mashaka, maana yeye ameshasema nisirudi nyuma.
Habari, karibu Hope Recording Studio.
Studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Yes, kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Lulu za Injili. Naitwa Prince Emmanuel. Baki pamoja na mimi kwa sababu wageni nilio nao kwa siku hii ya leo utaendelea kufahamu mengi kutoka kwao, lakini pia na kuendelea kubarikiwa na uimbaji wao. Si wengine, ni kundi la Uaminifu ndio ambao leo nimeona vyema niweze kuwa nao kwa siku hii katika kipindi cha Lulu za Injili. Inawezekana umekuwa ukisikiliza tu nyimbo zao, sasa leo niko nao hapa hivi. Kwa hiyo rasmi nyie mlianza lini kuimba kama kundi sasa?
Rasmi
Mwenyekiti.
Na hiki kikundi kili mkurugenzi
Hivi wewe ni mwenyekiti, mkurugenzi? Kwa hiyo kuna mkurugenzi. Hebu naomba nijue chati yenu ya uongozi. Kuna mkurugenzi, alafu
na mwenyekiti
kuna mwenyekiti. Alafu
na katibu na uongozi mwingine wa kawaida, wakuu wa mawasiliano, walimu, nini nini.
Okay. Sawa. Haya, karibu sasa.
Ya kikundi hiki rasmi kilianza 2019 mwezi wa kwanza, ndipo kikundi kilipoanzishwa kikiwa na waimbaji takriban 8. Waanzilishi 8. Baada ya hapo tukaanza taratibu zingine za 2019.
2009 na 19, okay.
Baada ya hapo tukaanza taratibu zingine za kujisajili kanisani. Kama unavyoelewa makanisa yetu ya Kisabato hamwezi kuruhusiwa kufanya huduma yoyote kama nyie sio, kama hmjasajiliwa kanisani. Kwa hiyo ndo taratibu zingine zikaanza kuanzia 2019 zikakamilika hapo katikati, tukaanza kutoa huduma kanisani. Tukaanza kuhudumu pale kanisani, na baada ya hapo tukaanza kutoka nje ya kanisa kwenda maeneo mbalimbali mpaka hivi sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tumezunguka karibia mkoa mzima na tumeanza kutoka nje ya mkoa, lakini pia malengo yetu ni kutoka zaidi hata nje ya Tanzania na nje ya Afrika kwa ujumla.
Okay. Utaratibu wenu wa kupata waimbaji wapya ni upi?
Awaga tuna utaratibu, ukishafika mwezi wa 9, kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 huwa tunatoaga nafasi za watu wanaohitaji kujiunga na kikundi.
Okay.
Huwa tunaangalia tuna mapungufu upande gani, kama ni sauti ya kwanza, ni sauti ya pili. Huwa tunatoa matangazo, watu wote wanaohitaji kujiunga wanatuma maombi yao. Wakishatuma maombi, kuna jopo la walimu linakaa linawafanyia assessment wale waimbaji kuona kana kwamba wanakidhi yale mahitaji yetu. Na baada ya hapo mwaka unapokuwa unaisha, tunapoanza Januari, tunakuwa tunawachukua na kuanza nao mazoezi na kusonga nao mbele.
Hiyo ndio utaratibu huo.
Ndio utaratibu wetu wewe.
Okay. Kwa hiyo yeyote anaweza kuja kujisajili pale nasema dirisha la usajili linapofunguliwa.
Ufunguliwa, ya.
Yoyote au huwa mna pick aina wa watu kwamba lazima msikilize, Ochwe njoka hapa, sikiliza huyu.
Yeyote anaruhusiwa.
kwenye
Amekuja Sharifa hapa.
Yaani yoyote anakuja, lakini akishakuja ndo kuna jopo la walimu lipo linakuwa
yoyote anakuja, yes.
Okay.
linawafanyia assessment. Naangalia bwana huyu anafaa, anakidhi vigezo.
Okay.
Kwa lugha nyingine wanasema interview.
Ndio.
Yani maana yake mtu ataulizwa maswali, lakini pia atafanyiwa testing, ataimba kwa sababu ndicho kilichomleta.
Okay.
Kwa hiyo sasa akiqualify kwenye kuimba, maana yake ndo anaingia sasa kwenye mazoezi. Kwa hiyo akisha qualify sio mwimbaji rasmi mpaka aingie kwenye mazoezi, na kwa muda ambao atakuwa amepewa, kama ni miezi 3 atashiriki mazoezi yote kwa huo muda.
ili tuone sasa kweli ana mechi mfumo wetu, lakini pia anaweza akakamata nyimbo, anaweza akaperform nyimbo, na baada ya hapo sasa ndo anakuwa mwimbaji rasmi wa Uaminifu.
Okay.
Na huo muda huwa tunaita kipindi cha matazamio, anapewa muda fulani hivi tu matazamio.
Cha matazamio.
Kwa walimu wanakuwa wanamtazama, je, kwamba kuna maendeleo fulani yoyote ambayo anayo au kuna viwango fulani ameshafikia.
Okay. Ndio.
Baada ya hiyo miezi yake aliyopewa, jopo pia walimu linakaa tena nangaje anafaa au vipi. Kama anafaa tunaendelea naye, kama bado anaweza akapatiwa muda mwingine au akaachiwa huyo.
Okay.
Na kufaa sio kwenye kuimba tu, maana yake anaangaliwa vitu vingi, kuna nidhamu ya mwimbaji.
Ah.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni bora sana kuimba, una sauti nzuri, hata waimbaji waliopo hakuna ambaye huenda anafikia kiwango chako, lakini ukawa tofauti kwenye upande wa nidhamu. Kwa hiyo unaweza ukawa bora kwenye kuimba, lakini nidhamu sifuri, hauwezi ukawa mwimbaji.
Okay.
Kwa hiyo hicho kipindi, yani manake ndo naangaliwa hivyo vitu.
Hiyo ndo.
Manake kuwa mwimbaji kuna mambo mengi ambayo tunashiriki kama Uaminifu Gospel Music, lakini pia pamoja na kujitolea unatoa nafasi yako kiasi gani.
Okay.
Sasa unaweza ukawa na mwimbaji lakini hapatikani kabisa, yaani muda wote ambao mnafanya project za Uaminifu hayupo. Sasa kwa nini anakuwa mwimbaji?
Okay.
Yeah.
2019 mpaka sasa, miaka 4 hiyo. Mna matoleo mangapi ambayo mmetoa kama Uaminifu?
Kama Uaminifu kwa upande wa video ambazo zimekamilika, tunasema official videos ziko 3, lakini kwa matoleo ya audio mpaka sasa yako 11 ambayo tumekwisha kuyafanya.
Matoleo mbona ni mengi ya audio kuliko ukilinganisha na idadi ya video mlizonazo. Kwa nini?
Sababu kubwa, video tulikubali kwamba tufanye video ambazo sio ili mradi video, tufanye video ambazo zina ubora lakini pia zinakizi kwa kiwango cha sasa katika soko la muziki. Kwa hiyo video ambazo tunafanya kidogo zinahitaji bajeti kubwa, tofauti na audio. Audio ni tunaweza tukasema tunarekodi hata kila wiki, inawezekana.
Okay. Kwa hiyo mnatoa wapi sasa chanzo chenu cha mapato kuweza kufanya hicho ambacho mnachokitamani nyinyi? Unajua kama unafanya kitu ambacho mnataka nyinyi, ina maana ya kwamba lazima muwe vizuri kiuchumi ili kuweza kufikia kile mnachokitamani.
Chanzo chetu kikubwa ni sisi wenyewe waimbaji.
We.
Sisi wenyewe waimbaji tunapeana magoli kwamba tunataka tufanye kitu fulani na bajeti yake ni hivi.
Yaani mnajichangisha changisha.
Kwa hiyo tunaona kila mmoja anahusika kwa namna gani ili tutimize lengo. Kwa hiyo tunapeana muda na hatimaye tunafanikisha, lakini pia tunatoa room nyingine kwa wale ambao ni marafiki au ni wadau wa Uaminifu Gospel Music, kwa chochote kile ambacho wanakuwa nacho. Sisi tunauza wazo kwamba tunataka tufanye 1 2 3, tunachohitaji ni hiki na tunataka tufanye ni hiki. Kwa hiyo mtu ambaye anashawishika kwa kupenda au ana mapenzi na sisi, anatamani tufanye kile ambacho tunahitaji, basi anaungana na sisi na tunafanya hicho ambacho tunahitaji kufanya.
Okay.
Lakini pia tuna miradi mbalimbali, nadhani kwa sababu tumeambatana na mkuu wetu wa miradi, pia anaweza ataiongelea vizuri.
Atakuja kutuambia hapo baadaye tutakapojiunga naye.
Ndio.
Kwa hiyo haya matoleo ambayo mmekwisha kuyatoa yanapatikana wapi?
Matoleo ambayo tumekwisha kuyatoa, tukianza na toleo la kwanza lilikuwa ni Sijaona, liko kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni inafahamika kwa jina la Official Uaminifu Gospel Music. Kwa hiyo iliko pale na nyimbo zingine zote, lakini pia kama nilivyosema tuna matoleo mengi ya audio takriban 11 hivi. Nyimbo zote hizo zipo kwenye platform mbalimbali za muziki. Ukienda kwenye platform kama Spotify, ukitafuta Uaminifu Gospel Music utakutana na nyimbo zetu. Ukienda kwenye platform Audiomack utakutana na Uaminifu. Ukienda kwenye platform Boomplay utakutana na Uaminifu.
Boomplay.
Ukienda kwenye platform Apple Music, utakutana na nyimbo zetu za Uaminifu. Ukienda kwenye social networks, Instagram, TikTok, zote utatukuta Uaminifu Gospel Music. Kwa hiyo platform zote ambazo zinafahamika duniani hapa, nyimbo zetu zinapatikana.
Kwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mtu wenu wa social media nampa hongera. Kama kote huko mmefika, hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo huko ndipo ambako mnaweza kupatikana.
Tunapatikana.
Na utaratibu mwingine ambao mko nao wa kuweza kuwafikishia wale ambao wamekuwa wakitumia njia za kawaida, kwa mfano wanapenda kupata album kabisa. Mna album kabisa? Maana mmesikia hapo mna toleo, si wimbo fulani umetoa, ama hamtoi album yenyewe, mnatoa wimbo mmoja mmoja?
Tunatoa.
Okay.
Kwa mtu ambaye anahitaji nyimbo zetu, kwa sasa tunaandaa mfumo wa flash. Kwa hiyo tunazo flash disk ambazo zinakuwa na nyimbo zetu zote, na hizo flash mtu anayehitaji anaonana na mwimbaji wetu yoyote tu, then mwimbaji huyo anachukua request ya mteja sasa.
Ndio.
Alafu anaiwasilisha kwa mtu wetu wa miradi, anapokea flash, anaipata mtu yoyote yule. Kwa flash zipo ambazo zina nyimbo zetu, kama mtu ana gari lake, ana nini, tunaweka nyimbo zetu zote, haijalishi huu wimbo ni mpya, ni wa zamani.
Okay.
Mteja anapo request flash, maana yake hata kama kuna wimbo ambao umetoka, haujawahi kusikika mahali popote, tunamwekea kwenye flash.
Okay. Na anapata baraka hapo. Mkurugenzi, kwa kuwa uko nami hapa na siku ya leo tuko wote, niambie nini faida ama mafanikio ambayo unaweza kusema ya kwamba umeyapata ama umeyaona kwa wewe kutenga muda wako. Najua ni kijana ambaye bado unatafuta namna iliyo njema ya kuweza kujiendeleza wewe kiuchumi na maendeleo ya kwako binafsi, lakini umekuwa ukitoa muda wako mwingi kwa ajili ya kundi hili la Uaminifu. Ni faida gani ambazo umezipata
Faida za kwangu binafsi au kama kikundi?
kwako binafsi kwanza?
Naam, nashukuru. Je, unapokuwa ukifanya kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu unapokuwa ukifanya ina malipo mengi na namna tofauti tofauti. Napokuwa nikiutoa muda wangu na waimbaji wenzangu pia kwa ujumla, yako mambo yetu mengine ambayo yani yanakuwa yanafanikiwa tu bila kutarajia. Kwa na imani zile ni baraka kutoka kwa Mungu na ndizo ambazo naona kama kana kwamba ni faida kwangu kwa ujumla.
Okay. Mwalimu, wewe ni mafanikio gani ambayo unasema ya kwamba kwa kweli namshukuru Mungu, nimekuwa nikishiriki kwa uaminifu kabisa kama kundi letu linavyoitwa Uaminifu, kutoa muda wangu kuwafundisha na mimi kujifunza kuwa na vijana wenzangu katika kundi hili, na namshukuru Mungu kuna vitu fulani nimeviona kama baraka kwangu. Ni mafanikio gani umeyapata wewe?
Kwanza kabisa, naona Mungu ananifanyia mambo yangu kila siku. Yaani manake kadri ninavyojitoa Mungu, naona pia mambo yangu hayabaki nyuma.
Unavyoyatenda ya Mungu, yeye anatenda ya kwako. Okay.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema tu sio nguvu zangu mimi, ni Mungu mwenyewe. Sababu kila ninapoamua kufanya la kwangu, naona tu katika njia ambayo sikufikiria linafanyika, linafanikiwa, linaisha. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo naweza nikasema ninaipata kwa kuamua kutumika au kufanya kazi ya Mungu.
Okay. Muda wangu si rafiki zaidi, ninatamani tuweze kumsikia pia mkuu wa mipango. Mkuu wa mipango natamani kuweza kumsikia hapo baadaye, lakini kwa sasa basi tutakwenda kuweza kupata pumziko moja la kusikiliza na kutazama wimbo moja kutoka kwa kundi hili la Uaminifu Gospel Music, ambao ndio wageni wangu kwa siku hii ya leo. Nikirejea hapa tutakuwa na huyo mkuu wa mipango, tusikilize na tufahamu mipango gani walionayo kundi hili zuri.
Nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo, mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu. Mungu, nataka niseme na wewe, nikushukuru yote utendayo, mitego na shida ninazopita, mkono wako haupungui kwangu.
Sijaona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza.
sijaona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza.
sijawahi ona,
Umevunja nguvu za giza, umekata minyororo yote, niko huru kabisa. Wanizunguka kila mahali, umenipa ulinzi wako, sina shaka wewe upo nami. Umevunja nguvu za giza, umekata minyororo yote, niko huru kabisa. Wanizunguka kila mahali, umenipa ulinzi wako, sina shaka wewe upo nami.
sijaona, sijawahi ona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza.
sijaona,
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza.
sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona.
Sijawahi ona umeshindwa, sijawahi ona upo kimya, sijawahi ona umeshindwa, na kuamini unaweza.
Wimbo huo mmoja ambao umetoka pia kuweza kusikia kutoka kwa wageni wangu, kundi zuri la Uaminifu Gospel Music. Kwa uzuri kabisa naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa na wimbo huo. Na sasa nilikufahamisha ya kwamba tukirejea nitakuwa na mkuu wa mipango ambaye huyu ndiye anajua mipango mizima ya kwaya hii, na tuko mwanzoni mwa mwaka kabisa, tunaweza tukasikia baadhi ya mipango yao hapa hivi. Rafiki yangu karibu sana, nimefurahi kuweza kuwa na bwana
Daniel habari.
Daniel Habari.
Yes.
Habari yako?
Salama kabisa.
Okay, kwanza hebu niambie miongoni mwa majukumu yako ulionayo katika kundi hili, mipango yako yani inahusu nini?
Katika kundi la Uaminifu Gospel Music,
Au ni basi sauti nne eh?
ya sauti ya
Ni kweli.
kwenye upande wa mipango, lengo langu kubwa ni kwanza kutuunganisha wote wana uaminifu, lakini pia kufanikisha mipango yote ambayo tumeiweka kwa mwaka mzima, lakini kwa mipango endelevu inafanikiwa. Kwa hiyo nitaongea na kila kiongozi. Uaminifu tuna viongozi wengi, kuna kiongozi wa mambo ya kiroho, kuna kiongozi wa uimbaji na watu wengine. Kwa hiyo mipango yetu tunakuwa tunaiunganisha pamoja, alafu mimi nipo kwa ajili ya kuiorganize na kuhakikisha inafanikiwa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka 2023 kundi la Uaminifu lina mipango gani? Labda ile ambayo mko radhi kushare nasi kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio.
Asante sana. Kwa mwaka 2023 Uaminifu tumedhamiria kwanza kujiimarisha kwenye mfumo wetu wa uimbaji, Huo ndio mpango wetu namba moja, tukiwa tuna maana kwamba lengo la kwanza Uaminifu ni kufanya uinjilisti kwa njia ya wimbo, lakini pia kufanya mziki kuwa sehemu ya fursa kwa wanaoaminifu. Kwa hiyo mpaka sasa Uaminifu tuna nyimbo zaidi ya 100 ambazo tunazo na ambazo zimeshakuwa recording. Nadhani ameshakwambia mwalimu zipo 11 na video 2.
Okay.
Kwa hiyo mkakati wa kwanza kwa mwaka huu ni kuhakikisha tunazifikia hizi nyimbo zote, tuziweke kwa mfumo wa audio kwanza, alafu tuje kwa video.
Okay. Sawa.
Sasa tunaendaje? Jambo la kwanza tumefikiria kuwa na vifaa vya recording, kwa maana kwamba tumeangalia na tumeona kwamba nyimbo tunazo nyingi, na tukisema tuanze kuzirekodi kikweli inahitaji investment kubwa sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukafikiria, uzuri sisi Mungu ametusaidia, tuna producer humu ndani ambaye nyimbo zetu zote sisi of course tunaye producer ambaye anakuwa anazi produce.
Okay.
Kwa hiyo tumeplan kuwa na vifaa vya kufanya recording, lakini pia so far tumefikiria pia kufanya partnership na baadhi ya studio.
Mhm.
Nimesikia hata hapa Hope Channel
Ah, iko kubwa ya kisasa.
tuna studio, hata nakumbuka tulishakufika.
Okay.
Ya, kwa hiyo moja ya mkakati mwingine ni kufanya partnership na baadhi ya studio, kama tukikaa chini tukaelewana, ili lengo ni kuhakikisha kwanza hizi nyimbo zetu zote zinakuwa kwenye mfumo wa audio.
Mm. Hilo limeisha. Yani wewe kama ni mpango wako, nikurahisishie tu, hilo limeisha.
Yeah. Ni mpango wetu. Yeah. Kwa hiyo yes.
Kama ndo mipango yenu kuhusiana na Hope Recording Studio, ndio balozi hapa, yani ukizungumza hapa tumeshamaliza hilo. Kwa hiyo ni sawa.
Naamini mambo yataenda vizuri sana. Mambo yataenda. Yeah. Kwa hiyo huo ndo mpango wa kwanza. Mpango wa pili kama wenzangu walivyosema mwanzoni ni nyimbo zetu ambazo tunazizalisha, tunakuwa tunazisambaza kwa njia ya flash.
Mm.
Nao ni mojawapo ya mpango wetu. Kifano kama tukifanikiwa kurekodi nyimbo zetu zote 100, unaweza ukafikiria hiyo package ya flash itakuwa ni ina uzito kiasi gani.
Mhm.
Ya, kwa hiyo mpaka sasa hivi flash tunazisambaza sehemu tofauti tofauti. Tunapokea request kutoka mikoani, tunatumia watu na hata pale kanisani pia tunatumia. Kazi ya Mungu inaenda.
Okay.
Ya, na project nyingine ilikuwa ni kilimo. Mwaka juzi tulifanya, lakini pia mwaka huu pia tumedhamiria tunahitaji kurudi kwenye mradi wa kilimo.
Okay.
Ya, kwa sababu kilimo ni mti wa ugongo.
Kumbe inaonyesha mna mipango mikubwa zaidi. Hongereni zaidi.
Asante sana.
Sasa kwa sababu ya muda wangu na nitupa mkono, ni tamani kufahamu sasa, endapo mtu akiwahitaji kundi la Uaminifu, labda mje kanisani kwao ama wanahitaji kwa ajili ya muhudumu katika makambi, sherehe za vibanda bwana zinakuja hivi karibuni, siku za usoni hapo mbeleni, labda ni njia gani ambazo anaweza mtu akazitumia, mawasiliano gani ya kuwafikia? Maana najua ya kwamba nyie, najua mko chini ya kanisa, lakini kwa utaratibu wa kanisa uliopo, ila lazima pia aweze kuwapata moja kwa moja, kwanza kuwauliza kuhusiana na ratiba zenu, kujua mawasiliano gani yanatumika hapo ama ni njia gani zinatumika.
Kwa watu ambao wanatamani wapate huduma ya Uaminifu Gospel Music, kwanza kabisa tunao viongozi wetu wa mawasiliano, lakini pia tuna ofisi ya katibu zinafanya kazi pamoja sana na ofisi ya mawasiliano kwenye mfumo wa taarifa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote anawasiliana na ofisi ya mawasiliano, lakini pia ofisi ya mawasiliano yenyewe itawasilisha kwa ofisi ya katibu, na kisha basi hayo maombi yanajadiliwa kwa waimbaji wote na wanakubaliana au tunakubali kwa pamoja, tunaenda kuifanya hiyo kazi kwa sababu ndio utume wetu pia.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana tu na nafasi yetu sasa, kwamba tuko available, tunaenda kufanya.
Okay. Mm. Okay.
Zimegongana, basi tunawapatia tu kwamba labda wakati mwingine, wakati huu tuna ratiba ambayo ni 1 2 3, tunaenda kuifanya.
Umesema namba ni ipi?
Namba ya kiongozi wa mawasiliano, namba ya kwanza ni 0718 608 058, na namba ya pili ni 0689 63 45 25.
Mhm.
Lakini namba ya ofisi ya katibu, namba ya ofisi ya katibu yenyewe ni 07 19 7 18 7 14. 0719 718 714.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndio namba ambazo ukizitumia basi moja kwa moja mwaliko au maombi ya kufikia uaminifu yanakuwa yamefika.
Okay. Jamani, ni washukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Labda mwenyekiti, mkuu wa mipango, nisikie nawe kutoka kwako kwa faida za ujumla ambazo umezipata kwa wewe pia kuweza kuwa na kundi hili.
Faida ziko nyingi kiukweli. Naweza nikasema kwa sababu toka nilipoanza mpaka sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa maana nyingine Mungu anafanya jambo pale ninapojitolea, na mimi kwa upande wangu kiukweli Mungu anasaidia. Na kumbuka kipindi kile tunaanza nilikuwa bado niko nasoma, lakini sasa nimemaliza, sasa hivi naendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo yote hayo ni mpango wa Mungu na Mungu anafanya jambo kwa ajili ya maisha yetu. Yes.
Niwakaribishe tena wakati mwingine.
Asante.
Mwaka huu tunategemea labda kupata video
Mwaka huu sasa hivi ni mwezi tunaongelea tunaenda mwezi wa tatu.
watatu huu sasa
Tuko mwezi wa tatu, manake mwezi huu wa tatu kuna kazi itakuwa hewani.
Okay.
Ya, mwezi wa nne pia kuna kazi itakuwa hewani. Kwa hiyo mwaka nafikiri ni mwaka wa kuwabariki watu.
Niwashukuru sana kwa kuwa nami na naamini ikitoka tutazipata.
Asante sana. Asante.
Ya, zitawafikia.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi kwa siku hii ya leo. Kumbuka tu ya kwamba nimekuwa na kundi la Uaminifu Gospel Music kutoka kanisa la Ukonga jijini Dar es Salaam, ndani ya studio kwa siku hii ya leo. Unayekuwa ukifuatilia kipindi hiki kupitia Morning Star Radio, naamini ya kwamba pia umepata baraka nyingi na kuifahamu na kulifahamu kwa uzuri kundi hili. Basi ninakuacha na ujumbe mwingine mzuri wa wimbo kutoka kwa kundi la Uaminifu. Mimi naitwa Prince Emmanuel kwa niaba ya timu iliyofanikisha kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Kwa imani na maombi wengi walishinda. Shida zilipowavuruga walipokata tamaa. Kuna muda waliona Mungu hawafai, walipong'ang'ania walifika. Kwa imani na maombi wengi walishinda. Shida
Kwako.
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
Hey, maana yeye anasema ehe,
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
kila jaribu laja kwako.
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
Hey, maana yeye anasema
Songa mbele. Kuna muda unaona mambo hayaendi tena, unafikiri sana na kuumia moyoni, ni kwa nini yakupate na waomba sana, wewe mng'ang'anie utafika. Kuna muda unaona mambo hayaendi tena, unafikiri sana na kuumia moyoni, ni kwa nini yakupate na waomba sana, wewe mng'ang'anie utafika.
ehe,
Mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
kila jaribu laja kwako.
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
Hey, maana yeye anasema
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
ehe, kila jaribu laja kwako.
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
Hey, maana yeye anasema
Songa mbele, mtazame Mungu, Mungu wa vyote.
ehe, kila jaribu laja kwako.
Usiwaze kurudi, yeye yupo nawe mng'ang'anie.
Hey, maana yeye anasema.
Songa mbele.